Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuta tumekutana kwa zote ambazo kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Juma Lokole, Paula ambaye ni anko wake, lakini vile vile tupo na huyu Omari au Marioo kama ambavyo watu wengi wanamfahamu. Juma Lokole bana ameamua kuja kutia neno hapa. Juma Lokole pia wanamuita kwamba muda wowote atakuja kugeukia hili penzi la Paula pamoja na Marioo, atakuja kulisaliti kabisa, kwa sababu inaonekana ameshaanza unafiki fulani hivi baada ya kuposti hizi simu ambao wamewekeana wallpaper. Sasa hivi wameamua kupiga picha Paula, ni picha ambazo wamependeza sana Paula pamoja na Marioo. Sasa hivi wamewekana kwenye simu zao, wamewekana kwenye simu, kila mmoja akiwasha simu yake anamuona Marioo huyu hapa, moyo wake unatulia kabisa. Lakini Paula the same, akiwasha simu Marioo akiwasha simu anamuona Paula, moyo wake unatulia kabisa. Mapenzi bana ni raha kweli kweli. Wanakuambia kwamba watu washagafanya zaidi ya haya, yani Paula anayoyafanya ni marudio. Watu washagafanya zaidi ya haya kwenye mapenzi, lakini mwisho wa siku walikuja kuachana. Kwa wanamwambia Paula, wewe fanya yote, lakini uhakika hamtofika sehemu yoyote. Yani ile penzi lenu tunaliona tu lina miezi kadhaa hapo mbele linakwenda kuzima. Ndio kitu ambacho Juma Lokole pia ameweza kukisema akiliita kwamba hili penzi ni penzi mshumaa. Tunafahamu mshumaa ukishawaka unakuwa unateketea taratibu, mwisho wa siku unaenda kuzima kabisa. Kwa hiyo anaona kabisa hili penzi ni kama vile halina muda mrefu linaenda kuisha. Ni kama vile hili penzi lipo lakini kama vile halipo. Juma Lokole anakuambia hili ni penzi mshumaa, muda wowote huenda likaja likapigwa na upepo likazima kabisa. Juma Lokole mwenyewe anakuambia kwamba Paula bado anampenda Rayvanny. Rayvanny pia bado anampenda Paula. Na Juma Lokole anakuambia yeye ndo alifanya mchongo wa kuweza kumchukua Paula na kumpeleka kwa Marioo. Yaani yeye ndo alikuwa alimuona Paula kama vile hana amani, bado anampenda Rayvanny, akamwambia sasa wewe huwezi kumove ukamwacha Rayvanny kwa njia hii hii tu ya kawaida. Inabidi utafute mwanaume mwingine. Ndo akamtafutia Marioo na akaamua kwa na Marioo, lakini anaona kabisa lakini bado Paula anampenda Rayvanny, lakini pia Rayvanny bado anampenda Paula. Juma Lokole ameweza kuposti hiyo picha na kusema kwamba mapenzi mshumaa haya sasa, mapenzi mshumaa ndo haya. Sasa kwamba utazima tu, mbona penzi la bosi wako Esma huliposti, sijui ni mkongo yule au ni nani? Juma Lokole, penzi la Esma kwa nini hauliposti? Tunakuuliza tena. Wasi kwamba nimekaa pale, Juma Lokole hawezi akaposti hata siku moja. Yaani issue ambazo zinakuwa zinahusu familia yao huwa haposti kabisa. Ukiona hivyo hajalipenda. Wasi kwamba alafu alikuwa anamtusi Harmonize kuwa ni mlapanya, tena Esma akawaletea huyo huyo mlapanya. Juma anakaumbuka kweli kweli, hajui hata anzie wapi, maana aliongea mengi kuhusiana na Harmonize kuwa na Kajala, kwamba Harmonize ni mlapanya. Sasa Esma naye pia kaleta mwanaume ambaye ni mlapanya yule yule, sijui inakuwaje. Wasema mshumaa wa 300 haumalizi usiku, mwanzo unaanza kuwaka vizuri, ukiyeyuka lazima ausikitike. Hili penzi linaenda kuisha muda sio mrefu. Wasema kapo bora ya mwaka, nawapenda sana mimi hawa watu, nawapenda sana. Walianza Konde Gang wakaenda NML, Next Level Music, sasa wako Bad Nation Records ya Moto Bendi baadaye, na wakae mkoa kula wale wakujiita kumaanisha nini? Okay. Wasema hili penzi la Juma, Juma analipambania sana, wakiachana sijui ataweka wapi sura yake. Wasema kesho Paula atakuja kwenye kipindi kumchamba Marioo, yalikuwa hivi hivi kwa Rayvanny, yakawa hivi hivi kwa Harmonize, sasa hivi yako kwa Marioo, na muda ukifika wataanza kuchambana tena. Wasema ipo siku hili penzi litazima kama mshumaa, ndio amemaanisha Juma Lokole hivyo. Wasema yatapita yana mwisho. Huyo dogo akifika miaka 30, sehemu zake za siri zitakuwa zimechoka mno, atakuwa kashatumika vya kutosha. Halafu Maza kalilaks anasubiri mwanae alete chochote kwa tebo, yani hajali lolote. Yesu saidia hiki kizazi jamani.
Huwaka na kuzima mshumaa siku zote, na huyo mtoto sasa hivi ni kama vile anawaka, lakini muda si mrefu anaenda kuzima. Ukizimika ni kilio, karibia unazima, muda sio mrefu huu mshumaa unaenda kuzima. Wasema mposti na Esma naye ana mpenzi wake huko, mbona humposti Esma? Shida ni nini Juma Lokole? Wasema kwamba sasa dada Paula hataki vitambi wakati anamnenepesha Marioo. Mapenzi ya kijinga haya sana, ya kijinga sana haya. Yote yataishia kwa kila mtu atamuona mwenzake kama mbwa tu, na wala hili penzi haitofika kokote. Wasema yani mwenzie wapo Dina, yeye anaweka picha kwenye simu. Maisha yanatofautiana sana. Sasa kwamba mmemwiga kwa Nandy jamani, mshumaa unamaanisha yatazima soon. Lazima yatayeyuka na yanakoelekea muda sio mrefu yanaenda kuisha kabisa. Mondi yupo na Hamisa, maana sio maujumbe Hamisa anoyatuma Zuu tukavunje kwamba kuna muda unazima. Nimemaliza hili penzi alifiki popote, yani muda si mrefu watakuja kuachana tena vibaya kuliko hata walivyoachana na Rayvanny. Mfanyabiashara mdogo anayechipukia kwa kasi ya 4G wasema ukideti na Paula ukubali watu uwe na mapenzi ya shule ya msingi, yani uwe na akili za kitoto kitoto, kwa sababu yeye mwenyewe bado ni mtoto mdogo sana. Wasema kwamba mshumaa kweli, ngoja uzime unakuwa kama Mimimas. Wasema vina muda basi, sasa hivi utasikia Marioo kamtongoza Kajala. Haya mambo yalivyo ni ya kipuuzi kweli kweli. Wasema kwamba mbona povu, kwani nini? Hebu waacheni watoto wa watu waenjoy penzi lao. Mwacheni wivu na makasiriko, wacheni wenzenu waenjoy. Kila mmoja ana sehemu yake ya kulia bana. Mwacheni huyu aweze kuenjoy penzi lake na aliye naye. Acheni watu wapate burudani jamani. Acheni watu waenjoy. Wasa kwamba Juma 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 nakuita mara tatu. Kwani shida ni nini jamani? Mbona unakuwa na kielele kiasi hiko? Mbona unakuwa na kielele kiasi hicho? Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini stop tunayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa ya 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. Tuone baadaye endapo ja akibless. See you once usimi kwa taarifa na updates nyingi zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Ciao.